بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1438، katika darsa منظومة القواعد الفقهية الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia katika ubeti wa 31. يقول الناظم رحمة الله تعالى عليه: ومتلف مؤذيه ليس يضمن بعد الدفاع بالتي هي أحسن. قاعدة ambayo tutaisoma leo insha Allah taala fi daf'i as-sa'il, katika kuzuia mvamizi anayekuvamia kwa ajili ya kukudhuru. Ikiwa atakuvamia mnyama au chochote kile, ukakizuia ikasababisha kifo au ikasababisha kuharibu mali kiasi fulani, basi yule anayezuia, maadamu amezuia kwa kadri vile anavyoweza, hana dhamana ya kulipa. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: من القواعد الفقهية أن كل متلف فهو مضمون على متلفه. Katika qawaid fiqhiyya ni kuwa kila kinachoharibiwa basi yule anayeharibu ana dhamana ya kulipa, سواء كان ذلك مما يتعلق بحق الله تعالى كالصيد في الحرم أو حال الإحرام ولو خارج الحرم، أو كان مما يتعلق بحق الآدميين. Iwe sawa hicho kinachodhaminiwa kulipiwa chafungamana na haki ya Allah, kama kwa mfano mtu kuwinda ndani ya haram au akiwa katika hali ya ihram hata kama ni nje ya haram, au ile haki kama ile imefungamana na haki ya binadamu wengine. والدليل على هذه القاعدة قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Na hii aya ni dalili ya hii qaida kuwa Allah ametukataza kula mali za wenzetu kwa batil. وقول النبي صلى الله عليه وسلم في الصحفة التي كسرتها إحدى أمهات المؤمنين قال: طعام بطعام وإناء بإناء. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa chakula kutoka kwa mke mwingine akiwa yuko katika chumba cha mke mwingine, akafanya wivu, akachukua akavunja kile chombo. Mtume sallama akamwamrisha alipe chombo kama kile, sababu ni cha watu, huwezi kuharibu cha watu wewe kisha usiwe na dhamana ya kulipa. ولأن الله تعالى أوجب الدية في القتل الخطأ وهذا ضمان لا شك. Na pia katika dalili ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kulipa Dia kwa yule aliyeua kwa makosa, na hii bila shaka ni dhamana yoilipa. والأدلة على هذه القاعدة كثيرة جدا، na dalili za hii qaida nyingi mno. Illa anna hunaka ثلاث حالات لا يضمن فيها المتلف. Kuna hali ambazo kile kilichoharibiwa sheria imeruhusu mtu asilipe ile dhamana, na hapa akataja hali tatu. Alhalu alula idha kana alitlafu bisababi daf'i aladha, ikiwa kule ule uharibifu umepatikana kwa sababu ya kuzuia udhia, ay liajli an yadfa'a almutlifu aladha an nafsihi fala dhamana alayhi, yule aliyeharibu akawa ataka kuzuia udhia usimfikie nafsi yake, basi huyu hana dhamana. Tuchukulie mfano, qala Sheikh Ibn Uthaymeen: ومن ذلك لو صال على المحرم صيد فانتهره فلم يرجع. Kwa mfano kiwindo kikamvamia yule aliye katika ihram, swara amekuja ataka kukupiga na wewe uko katika hali ya nini? Ihram. Ukajaribu kumtishia asikukaribie, yuaja. Fahadhafahu bihasatin falam yarji, akampiga kwa jiwe, bado yuaje yule mnyama. Walam yandafi illa biqatlihi faqatalahu, hakuna njia kumzuia isipokuwa kumuua, akamuua. Fa innahu la yadhman, katika hali kama hii hakuna dhamana, halipi. Liannahu qatalahu lidaf'i al-adha an nafsihi, sababu amemuua yule mnyama kwa ajili ya kuzuia udhia yake isimfikie nafsi yake. Walakin la yahillu lahu akluhu fi hadhihi alhali, katika hali kama hii itakuwa kwake yeye muhrim si halali kula kile kiwindo, isije ikaingia shubha ya mwingine kumpiga kumuua, ataka kumla, asema alikuwa akanivamia. Kwa hivyo kula huli, lakini sheria itakusamehe kuwa haulipi. Tumeelewana? Nazalat au zujajun saqata ala shakhsin wa huwa jalis, kwa mfano tupa au chupa ikamwangukia mtu amekaa kongo kwenye kichwa, وليس ولم يتمكن من دفعه إلا بأن نفض هذا الزجاج وتكسر, na hakuweza kuizuia isimpige kichwa isipokuwa kwa kuipiga kwa mfano ivunjike ile chupa, na ni chupa ya watu, ile mwenyewe amezubaa hivi akisukuma hivi kwa sehemu ya juu ikawa ile chupa yaja, hakuna njia isipokuwa ni uisukume isikukaribie wewe kwenye kichwa na itavunjika. Tayib, katika hali kama hii ile chupa ikavunjika, fa innahu la yadhmanuhu lianna hadha lidaf'i adhahu, katika hali kama hii hatalipa kwa sababu kimetokea kilichotokea kwa kuwa azuilia udhia yake isimfikie. Hii pia ni hali. Law sala insanun ala shakhsin yuridu akhdha malihi, na kwa mfano tuchukulie mtu akamvamia mwenzake ataka kuchukua mali yake kwa batil, mwivi ataka kuiba. Walam yandafi illa bilqatli, hakuweza kumzuia isipokuwa kwa njia ya kumuua. Falahu qatluhu, sheria imemruhusu kumuua. Liannahu thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam la tu'tih. Mtume sallam aliuliza na sahaba, araaita law jaa rajulun yuridu akhdha mali. Ya Rasulullah, hebu nipe habari, akaja mtu ataka kuchukua mali yangu bila haki. Qala la tu'ti, usimpe mali yako. Qala ya Rasulullah, araaita in qatalani, kanipiga vita ataka lazima kuchukua mali yangu. Qala qatilhu, na wewe pia mpige, sikubali. Qala araaita in qatalani, je akiniua? Qala fa anta shahidun, wewe utakufa ukiwa shahidi. Qala araaita in qataltuhu, je mimi nikimuua? Qala huwa fi nnar, atakuwa yeye kwa wapi? Motoni. Hakuna dhamana hapo. والحديث أخرجه الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. فأباح النبي صلى الله عليه وسلم قتل من صال على الشخص ليأخذ ماله. Mtume صلى الله عليه وسلم amejuzisha kumuua yule anayemvamia mwenzake kwa ajili ya kumpokonya mali yake. Walakin yajibu an tudafi'ahu bil ashali fal ashal, lakini ni wajibu juu yako uwe utamzuia kwa njia iliyo sahali kwa kadri ya vile utakavyoweza. Fa idha lam yandafi' illa bil qatl faqtulhu, ikiwa hakuna njia nyingine sasa imebidi umuue basi muue. Wa in khifta an yubadiraka bil qatl wa annaka law hawalta an tadfa'ahu bima duna al qatl qatalak falaka an tubadirahu bil qatl wala dhamana alayka liannaka qataltahu lidaf'i adhahu. Ikiwa yawezekana kumzuia bila ya kumuua basi tafanya hivyo. Ikiwa hakuna njia isipokuwa ni lazima umuue, sababu la yeye atakuua ama wewe umuue, ukamuua mvamizi. Katika hali kama hii, maadamu umempatiliza wewe, hauna dhamana ya kumlipa chochote jamaa zake, halipi chochote kush, sababu ulimuua ili kuzuia udhia wake. Kuna masala man atlafa shay'an likawnihi yu'dhihi wa yumkinu daf'uhu biaqalla min itlafihi. Kwa mfano, mtu akaharibu chochote kile kwa kuwa chamuudhi yeye, lakini aweza kukizuia kwa chini ya vile alivyofanya. Bimaana badala ya kuua angemshtua tu yule angeondoka, lakini yeye akakimbilia katika kufanya nini? Kuua badala yake. Katika hali kama hii, fa alayhi dhamani, atalipa dhamana, sababu ilikuwa iwaweza kukizuia bila ya kumuua. Mfahamu? Kwa mfano yule mnyama lau kama angemtisha tu yeye katika ihram, yule mnyama angeenda zake, lakini yeye akaona hapa kuna nyama hapa, wacha mimi nitumie nguvu sasa kumuua, akamuua yule mnyama. Katika hali kama hii, fajazauhu mithlu ma qatala min an-na'am, atalipa fidia, kwa sababu ilikuwa kunao uwezekano wa kutumia chini ya ile nguvu kubwa aliyoitumia katika kuondoa ule udhia, lakini hakutumia. Umeeleweka? Tayib, tuchukulie Ka'b bin Ujra radhiyallahu anhu ili tuelewe haya tunayozungumza. ما حصل لكعب بن عجرة حين حمل إلى الرسول صلى الله عليه وسلم وكان مريضا والقمل يتناثر على وجهه من رأسه. Huyu sahaba alibebwa mpaka kwa Mtume sallama na chawa wamiminika kwenye uso wake. Alikuwa na chawa wengi kichwani, yuko katika hali ya ihram. Na sote tufahamu kuwa haruhusiwi kufanya nini? Kunyoa nywele. Yuko katika ihram mpaka amalize ibada yake. Qala, Mtume salama akasema, ma kuntu ara alwaj'a balagha bika ma ara, wa fi ba'd al-alfaz la'allahu adhaka hawamu ra'sika, huenda wamekuudhi sana hao wanyama wadudu walio katika nini kichwa chako. Qala na'am, faamarahu an yahliqa ra'sahu wa an yaftadiya.
Akamwamrisha Mtume sallama kunyoa kichwa chake, lakini atalipa nini? Fidia. Hapa haya ni masala man atlafa shay'an lidaf'i adhahu biitlafihi, mwenye kuharibu kitu kwa ajili ya kuzuia udhia kwa kukiharibu kitu kama kile. Wal adha kana min ghairihi, lakini udhia ulikuwa upatikana kwa kingine. Fa alayhi dhaman, katika hali kama hii atalipa dhamana. Tuchukulie hii hadithi ambayo tumeisoma sasa hivi. Kile kinachosababisha udhia katika kichwa chake nini? Ni chawa ama ni nywele? Ni chawa, si ndio? Kwa hivyo kama kwa akili alikuwa waondoe nani? Aondoe chawa, si nywele. Lakini wale chawa hawaondoki mpaka aondoe nini? Aondoe zile nywele. Kwa hivyo akaondoa zile nywele ambazo sio ule udhia kwa ajili ya kuondoa nani? Chawa. Katika hali kama hii atalipa dhamana. Unafahamu nazungumza nini? Tayeb. Hii hadithi hapa tuliisoma, huyu sahaba Mtume sallam amemruhusu aende akafanya nini? Akanyoe kwa ajili ya kuondoa chawa. Na hapa yaingia masala kuwa ikiwa udhia fulani hauwezi kuondoka paka niondoe na kuangamiza kitu fulani, basi sheria itakuruhusu kukiangamiza, lakini utalipa nini? Dhamana. Tuelewana? Tayeb. Kwa sababu si yeye aslan anayesababisha nini ule udhia, sio yeye aslan anayesababisha udhia. وهذه الفدية في هذا الحديث هي المذكورة في قول الله تعالى فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فالأذية هنا ليست من نفس الشعر، udhia hapa hautokamani na zile nywele ya swala, wa innama aladhiyatu min alhawam, ni wale wadudu chawa ndio wanasababisha udhia. Lakin la tandafi'u hadhihi aladhiyatu illa biitlafi ash-sha'r fayadhmanuhu, udhia ule ulikuwa hauwezi kuondoka isipokuwa kwa kuharibia, kwa kuondoa zile nywele, ikawa ni wajibu juu yake alipe dhamana. Walihadha aujaba Allahu alayhi alfidya مع أنه أباح له أن يحلق رأسه من أجل الضرورة إلى حلقه. Pamoja na kuwa Allah amemjuzishia yeye kuwa aweza kunyoa zile nywele kwa ajili ya kuondoa wale chawa, lakini juu yake akamlazimisha alipe fidia. Lakin lamma lam yakun al-adha min ash-sha'r bal min ghayrihi ودفع أذى ذلك الغير بإتلاف الشعر صار فيه ماذا؟ الضمان. Sababu udhia ule wa chawa hauwezi kuondoka mpaka kuondolewa zile nywele, ikawa ameruhusiwa kuondoa zile nywele, lakini itabidi afanye nini? Alipe. Tuchukulie mfano, kuna nyoka ametokea na hakuna chombo cha kuweza kumzuia yule nyoka isipokuwa kuna mwiko wa jirani pale umewekwa. Jamaa akachukua ule mwiko akampiga yule nyoka, akimpiga kweli yule nyoka akakimbia, lakini ule mwiko ufanya nini? Ukavunjika. Tayib, katika hali kama hii hukumu yake itakuwa nini? Ibrahim, itabidi fanyeje? Asilipe. Asilipe kwa nini? Kuzuia madhara ambayo yatapatikana kwa yule nyoka kumembidi yeye kuvunja ule mwiko, sio? Msemaje? Naam. Naam. Itabidi alipe. Kwa nini? Udhia hautokamani na ule mwiko wa jirani. Mwiko wa jirani ufanya nini? Udhia utokamana na yule nyoka, lakini wao ikawa hakuna njia isipokuwa kutumia hiki, kukiharibu hiki ili uepuke udhia Wa yule nyoka. Katika hali kama hii utakwenda kununua mwiko wa watu, uwaregeshe wenyewe mwiko wao, sawa? Si ati lakini ilikuwa udhia ule nyoka, kwani ninakwambia ungechukua kitu kingine. Lazima hiyo ya mwiko wa watu nini utalipa. Kwa sheria ya kuruhusu, umechukua ule mwiko umeutumia bila ruhusa ukauvunja, sheria imekuruhusu kuondoa, lakini ujue utafanya nini? Utalipa. Umeelewa sasa? Na hii yaingia katika mambo mingi na masaili mingi sana katika kutoa ile dhamana. ولهذا من قواعد ابن رجب رحمه الله، ابن رجب على كتاب القواعد الفقهية kizuri sana, kizuri sana, ametaja qawaid nyingi sana fiqhiyya ndani yake, na Sheikh Ibn Uthaymeen ana sharhi yake, na wengi katika wanaoviona wamesherehesha. Sheikh Ibn Uthaymeen katika mujallad 2 kuna sharh yueleza sharh القواعد الفقهية لابن رجب الحنبلي. أسمى ابن رجب: من أتلف شيئا لدفع أذاه لم يضمنه، ومن أتلفه لدفع أذاه به ضمنه. ما قاعدة؟ من أتلف شيئا، mwenye kuharibu chochote kile, lidaf'i adhahu, ili kuzuia udhia wake, lam yadhmanhu, sheria haimpi wajibu wa kudhamini kile alichokiharibu. Waman atlafahu, na mwenye kukiharibu kitu hicho hicho, lidaf'i adhahu bihi dhaminahu, yani akakiharibu kwa kukitumia ili kuzuia udhia wa kitu kingine, basi hiki alichokitumia atafanya nini? Atakidhamini na kukilipa. Law ittara almuhrimu ila saydin liyakulahu fastadahu ودفع ضرورته به فإنه يضمنه بالجزاء وليس بآثم لأنه مضطر. Kwa mfano mtu amepigwa na ndaa na yeye ni muhrim, hakuna njia ya kula isipokuwa awinde mnyama, na amekatazwa kuwinda, lakini ni muttar, akawinda yule mnyama. Baada ya kumwinda, sheria yamruhusu kula kwa sababu nini? Imembidi. Faman ittara ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi, hana dhambi. Lakini yule mnyama amemtumia kuondoa udhia wa nini? Wa ndaa iliyompata akiwa katika hali ya nini? Ihram. Katika hali kama hii itambidi afanye nini? Alipe fidia yule mnyama aliyemuua au aliyemwinda. Fajazaa'u mithlu ma qatala minan na'am. Umeeleweka? طيب. الحال الثانية, hii ni hali ya kwanza tumeitaja ambayo hakuna dhamana. Hali ya pili, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema idha kana litlafu biidhnin min almaliki, ikiwa kuharibu kile ulichokiharibu ni kwa idhni ya nani? Ya anayemmiliki au anayemiliki kitu kile. Mimman yamliku al-idhna, ay mimman yamliku al-idhna sawa'un kana malikan li'ayni shay' au wakilan au waliyan au ma ashbaha dhalika, iwe ni yeye mwenyewe mmilikaji kwa dhati yake akakupa ruhusa, au aliyepewa uwakala wa kusimamia kile kinachoharibiwa pale, ana uwezo wa kutoa idhni, akatoa idhni ikaharibika. Kwa mfano, amekupa chombo cha kukatia, akakwambia shika hiki kisu, ruhusa bana, nenda kamtinde yule mbuzi. Ukishika kile kisu, ukianza kutinda, ile sehemu ya kushikia ikavunjika. Katika hali kama hii hakuna nini? Dhamana, kwa sababu aliyekupa kile alichokupa yeye ndio amekupa ruhusa ya kutasarraf juu yake kile kilichoharibika. Au mtu akapewa kile kisu akaambiwa hii kaa nayo, una ruhusa ya kufanya vile unavyotaka, si yeye mwenyewe, lakini ana uwezo wa kutoa nini? Idhni, akakupa ruhusa vile itakavyokuwa, awe ana uwezo wa kutoa idhni juu ya kile kitu kilichoharibika, akakupa idhini kikaharibika. Katika hali kama hii huna nini? Huna dhamana. Falau qala laka sahibu at-ta'am kul hadha at-ta'am au idhbah ba'iri au shati fafa'alta Fa innaka la tadhmanu li'annahu adhina laka. Kwa mfano mwenye mbuzi akakwambia mtindie huyu mbuzi wangu, ama yule mbuzi mtinde, simwate, chinje. Kamchukua kamchinja, baadaye bwana utalipa. Ah, kwa nini? Si wewe ndio utamchinja? Ah, lakini wewe ndio ulinipa nini? Idhni. Hakuna dhamana, sababu mwenyewe ankupa idhni. Walau lam ya'dhan laka lakunta dhamina, lau kama hukupa idhni ukapita tu ukaona kuku yarukaruka ukamshika ukamtinda, kuna nini? Ah, mimi nataka nyama ya kuku, utalipa sababu kupewa idhni. Lakini mwenyewe akakwambia una ndawe ya kuku, chukua wewe, chinja kula. Ukichinja hauna dhamana, kwa sababu ni kitu ambacho umepewa idhni na mmilikaji mwenyewe. Tumeelewa? Tayeb. الحال الثالثة إذا كان الإتلاف بإذن من الشرع, kile kinachoharibiwa iwe ni kutokamana na idhni iliyotolewa na sheria, ikawa sheria imetoa idhni kwako wewe kufanya lile jambo. Katika hali kama hii pia hakuna nini? Hakuna dhamana, sababu Allah subhanahu wa ta'ala aweza kutoa kwa idhni ya kile anachokitaka yeye, kikaharibiwa katika mali, katika kadha, ikiwa kuna maslaha ndani yake. Sheria imekupa ruhusa, kwa mfano jambo kadhaa, umepatwa na matatizo kuwa usipokula utakufa, muttar. Ikatokea kuna mtu ana mbuzi pale, sheria imekuruhusu fanya nini? Sheria imekuruhusu kwa mfano ikakwambia mnyama kama yule, ikiwa wewe ni mgeni safiri mahali, una haki ya nini? Ya ugeni. Afaa yule mtu akualike kwake, akupe haki yako, sio? Ukifika pale ana mnyama wake pale, e bwana, mimi nina haki kuwa mgeni hapa kwako, hatukupi lolote, hakuna hiki wala kile, kwenda zako, kufukuza. Sheria imekuruhusu kwa kadri ya vile ambavyo unahitaji kuchukua nini haki yako. Kwa mfano, hakuna njia isipokuwa umchinje ule mbuzi umle, ama sivyo utakufa na njaa. Katika hali kama hii sheria imekuruhusu kwa sababu ni haki yako wewe kama mgeni. Ama kwa mfano kuna chakula kimewekwa pale, akakukataza haki yako ya ugeni, sheria imekuruhusu kuwa uchukue kwa kadri ya vile unavyohitaji, ukachukua ukala wewe kiasi kile ambacho ukihitaji kama mgeni, haki yako. Hawezi kuja yule mtu akwambia utalipa, kwa sababu sheria imekupa ruhusa. Sio, tutafahamiana hapo? Yani labda huu mfano waweza kukaribisha haya anayotaja hapo Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo hiyo ndio kaida ambayo leo tulikuwa tukusudia kuizungumzia fi daf'i as-sa'il wa mutlifun mu'dhihi laysa yadhmanu ba'da ad-difa'i billati hiya ahsanu. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.